Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika channel yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch au kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia una nafasi ya kuweza kuandikia hapo chini unasikiliza taarifa hii kutoka viunga vipi vya Tanzania. Kama ni mkoa, andika unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, andika unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu katika upande wa comment. Bwana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African na mabingwa watetezi wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Unafahamu kuhusiana na kiwango chao ambacho sasa hivi wamekuwa nacho kizuri, wakiendelea kuweza kuhakikisha kila mechi ambayo wanakutana nayo basi wanaweza kuondoka na point ili kuweza kujihakikisha vyema katika msimamo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, katika mbio za kutetea taji lao la ligi kuu ya soka ya Tanzania bara ambao waliweza kuchukua msimu uliopita. Sasa unafahamu pia kumekuwepo na tuzo kadha wa kadha zikiendelea kutolewa, na pia ukiweza kuona Yanga wakiweza kuingia katika chati tofauti tofauti za mitandao, anazungumzia barani Afrika, kutokana na ubora wao na uendeshaji wa klabu yao ambapo umezidi kuimarika siku hadi siku. Sasa mapema wiki hii imeweza kutoka orodha kubwa kabisa ya vilabu, unazungumzia vilabu ambavyo vina mashabiki wengi lukuki, na ikiweza pia kutolewa orodha ya vilabu ambavyo ni matajiri. Tunaanza kwanza katika orodha ya vilabu ambavyo vina mashabiki wengi zaidi. Hapa nazungumzia imetolewa top 10. Sasa top 10, ukianza nafasi ya 10, kuna Hearts of Oak yenyewe ina mashabiki zaidi ya milioni 8. Alafu nafasi ya 9 nafuata Orlando Pirates akiwa na mashabiki zaidi ya milioni 9. Huku nafasi ya 8 sasa kuna Raja Casablanca akiwa na mashabiki milioni 10. Anafuata Simba Sport Club akiwa na mashabiki milioni 10. Anafuata nafasi ya 6 sasa. Nafasi ya 7 ilikuwa ni Simba, nafasi ya 6 yupo Asante Kotoko akiwa na mashabiki milioni 10. Nafasi ya 5 yupo ASEC Mimosas akiwa na mashabiki milioni 15. Nafasi ya 4 Kaizer Chiefs akiwa na mashabiki milioni 16. Nafasi ya 3 yupo Zamalek akiwa na mashabiki milioni 30. Nafasi ya pili yupo Yanga akiwa na mashabiki milioni 35. Nafasi ya kwanza yupo Al Ahly ya nchini Misri akiwa na mashabiki milioni 70. Ukiweza kuzungumzia ukubwa wa mashabiki ambao wako nao katika hivi vilabu viwili. Hii takwimu imeweza kutolewa na Africa Zone. Hii imekuwa ikiandaa kuhusiana na vilabu hivyo ambavyo vina mashabiki wengi barani Afrika, na watu wengi wameweza kuizungumzia hii kuhusiana na ukubwa ambao Yanga anazidi kuupata kila kukicha kuhusiana na vilabu ambavyo vina mashabiki wengi kweli kweli. Ukumbuke kwamba klabu ya Young African wanazidi kujizoea mashabiki pindi ambapo wamekuwa wakiandaa kadi zao za wanachama na kuweza kutoa ofa mbalimbali ikiwemo ofa ya kuweza kuingia kutizama mazoezi ya klabu ya Yanga ukiwa pindi tuna na kadi ya wanachama ya klabu ya Young African, ambapo kila mwezi wamekuwa wakiendelea kuweza kuilipia ili kuweza kuimarisha uchumi wa klabu ya Young African kwa siku zijazo na maendeleo ya timu ambayo wamekuwa wakihitaji yaweze kufikia, ikiwemo kujenga uwanja ambao unakadiriwa kwamba watakuwa wanabeba mashabiki 30,000 pale katika maskani yao ya Jangwani. Hivyo basi yote hayo yanahitaji uchangiaji wa wanachama, na ndio maana Yanga Kila kukicha amekuwa akiweza kusajili wanachama wapya, na hii ndo idadi ambayo inafikia sasa kufikia idadi ya wanachama zaidi ya milioni 30 ambao wanafanya kuwa nafasi ya tatu katika vile vilabu, wakiwa katika nafasi ya pili katika vile vilabu ambavyo vina mashabiki wengi, ambapo Yanga wana mashabiki zaidi ya milioni 35. Kwa hiyo unaweza kuona ni ukubwa gani ambao Yanga wako nao.